Naam, na sasa ni kona ya michezo, nimkaribishe mwanaspoti wetu Sunday Shomari atuletea habari kutoka kwenye michuano ya Olimpiki jijini Tokyo, Japan. Sande, una yapi leo uliotuandalia?
Asante sana Mary Mgawe, ni mengi hii leo katika kona yetu ya michezo. Tukielekea moja kwa moja Japan, tunaanza na michuano ya kuogelea ambapo taifa la Afrika Kusini lilipata medali yake ya pili ya fedha katika michuano ya Olimpiki ya Tokyo siku ya Jumanne baada ya mwogeleaji wa nchi hiyo Schoenmaker Tatjana kuchukua nafasi ya pili nyuma ya mshindi wa medali ya dhahabu Lydia Jacoby wa Marekani katika fainali ya wanawake ya mita 100. Na halikadhalika Katie Ledecky wa Marekani ametoa medali ya dhahabu upande wa wanawake kuogelea mita 500 huku akifuatiwa na Eric Sullivan pia wa Marekani aliyepata medali ya fedha aliposhika nafasi ya pili kwenye michuano hiyo. Wakati huo huo, mwanamichezo Simone Biles alichukua medali ya dhahabu katika gymnastic huko Rio 2016 amejitoa kwenye timu ya taifa ya Marekani kwenye michuano hii ya Olympic akielezea matatizo ya afya ya akili na akieleza kwamba asingeweza kuendelea kuangusha timu yake, na anatarajiwa kukutana na madaktari wiki hii ili kufanya uchunguzi wa kina kama ataweza kuendelea au kujitoa kabisa kwenye michuano hiyo. Wakati huo huo, timu ya gymnastic ya wasichana ya Marekani imefanikiwa kuchukua medali ya fedha kwenye michuano hiyo. Na kwingineko, katika soka la wanawake, timu ya taifa ya Zambia, wawakilishi wa Afrika, imetolewa rasmi nje ya michuano hiyo ya Olympic mwaka huu baada ya kupoteza mchezo wa pili kwa bao 1-0 dhidi ya Brazil siku ya Jumanne. Itakumbukwa kuwa Zambia ilipata kipigo cha bao 10-3 dhidi ya Uholanzi katika mechi yake ya kwanza na ikacheza na China kwenye mechi iliyofuata na kutoka sare ya bao 4-4 na hatimaye kumaliza ikiwa inashika mkia katika kundi B. Na katika michuano ya wanaume taekwondo, Ivory Coast ilipata mshangao mkubwa baada ya Cheick Sallah Cisse aliyekuwa bingwa wa Olympic kushindwa na Ashraf Mahbubi wa Morocco katika uzito wa chini ya kilo 80. Katika uzito huo pia Mohamed Khalil Jendoubi mwenye umri wa miaka 19 tu wa Tunisia alishinda medali ya fedha baada ya kushindwa katika fainali na Vito Della Chia wa Italia. Tunisia sasa ina medali mbili baada ya Ahmed Ayub Hafnaoui kuishangaza dunia kwa kupata medali ya dhahabu katika michuano ya uogeleaji kwenye mita 400. Na kwingineko, NBA imetangaza kwamba rais wa zamani wa Marekani Barack Obama ametangaza kushirikiana na ligi ya NBA Africa. Kwa mujibu wa taarifa yake ya NBA Africa, Obama sasa atasaidia kuendeleza juhudi za ligi hiyo za uwajibikaji kijamii katika bara zima la Afrika katika ushirikiano, ikiwa ni pamoja na mipango inayounga mkono usawa zaidi wa kijinsia na ujumuishaji kiuchumi. Katika fursa hiyo, Rais Obama atakuwa na hisa chache katika mradi huo mpya ambao kwa muda anatarajiwa kutumia taasisi ya Obama kwa ajili ya programu za vijana na uongozi kote barani Afrika. Basi kufikia hapo nakamilisha meza ya michezo. Kwako Mary Mgawe.
Barabara kabisa, Sunday Shomari, asante sana. Mimi majina tu jinsi unavyotamka, Jendoubi, Bobubi, sijui nini, inanifurahisha sana. Lakini tuipongeze timu ya gymnastic ya Marekani, imechukua medali ya fedha.
Bila shaka medali ya fedha.
Barabara kabisa. Kesho nayo ni siku tarejea kutuarifu. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena kesho panapo majaliwa.